Ametangaza ndio tumekubaliana.
Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amesema serikali ya Kenya Kwanza imeshindwa kukabiliana na mafuriko ambayo yametikisa nchi kwa muda wa wiki 2 sasa zilizopita na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 200. Akizungumza kwenye sherehe ya wakfu wa Askofu Joseph Maweu wa Kasisi na Kasisi Agnes Waweru katika kanisa la Redeemed huko Magongo, Mombasa, Kalonzo alimtaka Rais William Ruto kutangaza mafuriko hayo kuwa janga la kitaifa na kutenga pesa za kuwasaidia walioathiriwa na mafuriko kote nchini. Kalonzo alitetea ukosoaji wa Raila kwa serikali ya Kenya Kwanza akisema Ruto ameshindwa kuzisaidia familia zilizoathiriwa na mafuriko huko Mukuru kwa Njenga na kusema kwamba wanasimama naye kama kiongozi wa Azimio.
We have to be more practical. Declare a national disaster. Kama tunavyozungumza watu 219 wamekufa maji, wamekufa maji, wamekufa maji. Wale ambao wameathirika ni zaidi ya watu 300,000. Hawana makao. Na jana tulikuwa na ndugu Raila kule upande wa Mukuru in Embakasi South. Kasema msibomolee watu. Imagine unabomolea watu manyumba saa hii. Tuwaombee. This is a time, fellow Kenyans, for us tusimame wazi, tutoe roho zetu, tuseme this is evil. If you have an evil regime, say it is evil, we will not allow it. Hatutakubali katiba itekwe nyara. Tukiona hatuwezi katiba itekwe nyara na yeyote. That is all we have while we wait for our Lord and Savior to come back. Because we have seen udhaifu umeanza kuingia. Kunyemelea vyama vya kisiasa, kuvidhuru, kuwaviharibu. Raila akiongea vizuri vile aliongea jana, wanatoa matamshi anamwambia, hey, sasa utaenda kufanya maandamano Addis Ababa. Raila Odinga is Azimio leader kama sisi hapa, and we will stand together as Azimio.
Tukisalia katika suala lilo hilo la mafuriko ni kwamba maelfu ya familia zimelazimika kuyahama makazi yao.